Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tunaendelea katika halaka ya tano katika kipindi chetu cha tano kinachoelezea ufasaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya zake tukufu na katika Qur'ani yake tukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya 40 katika sura Al-Imran anasema qala rabbi. Hapa kwanza tunataka kuchukua kisa kwanza kabla ya kuielezea hii aya kwamba Nabiiullah Zakaria alayhi salam alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amuwepesishie apate mtoto, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mtoto Nabiiullah Ibrahim alayhi salam, ya Nabiiullah Zakaria alayhi salam. Yani baada ya Nabiiullah Zakaria alayhi salam kujaliwa mtoto na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sasa kabla ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimbashiria kwamba utapata mtoto ambaye ataitwa Yahya. Sasa baada ya hapa, sasa baada ya kubashiriwa Nabiiullah Zakaria alayhi salam, ndiyo akamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 40, Nabiiullah Zakaria alayhi salam anasema qala rabbi, ewe Mola wangu. Anasema Nabiiullah Zakaria alayhi salam kumwambia Mola wake, anna yakunu li ghulamun, vipi mimi nitakuwa na mtoto? Waqad balaghani alkibaru, na ukongwe utu uzima uliokuwa, yani ukubwa wa umri ushanikuta mimi. Waqad balaghani alkibaru wa mraati aqir, na mke wangu ni tasa. Qala, akajibiwa Nabiiullah Zakaria alayhi salam, kadhalika Allahu yafalu ma yasha, hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya anavyotaka, anafanya anavyopenda yeye. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ametumia neno aqir na hakutumia neno aqira. Katika lugha ya Kiarabu mwanamme akiwa ana sifa, yani anapewa sifa yake, mfano rajulun, mtu mwanamme tunasema rajulun jalisun, rajulun qaimun, mtu amekaa, mtu amesimama. Lakini mwanamke tunasema mraatun, imraatun qaimatun, mwanamke amesimama, imraatun jalisa, mwanamke amekaa, jalisatun, yani kuna taun marbuta mwisho. Lakini katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wamraati aqirun, na hajasema wamraati aqiratun. Watu wa lugha anasema sifa ya utasa ni sifa ambayo wanashirikiana wanawake na wanaume, lakini hii sifa ni sana hasana, ni asili kwa wanawake wala sio kwa wanaume, isipokuwa inatumika kama kuazimwa pia kwa wanaume. Wanaume wanaichukua hii sifa, lakini sio sifa yao ya asili. Hii sifa ni asili hasa ya wanawake. Kwa hiyo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kaipitisha sifa hii kwa mujibu wa mapito ya sifa za wanawake. Kama mwanamke katika lugha ya Kiarabu, hata kama mwanamke unamweka taa marbuta katika kumpa sifa, basi katika lugha ya Kiarabu ikiwa mwanamke ameachwa tunasema mraatun taliqun. Mraatun, ikiwa mwanamke ana hedhi tunasema mraatun haidhun, mwanamke mwenye hedhi, na wala hatusemi haidhatun wala hatusemi taliqatun. Pamoja na yote hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo akachukua akaipitisha hii sifa ya utasa, ni kwa vile sifa ya asili ya wanawake, akaipitisha mipito ya sifa ya haidhun na taliqun, yani ikafanya kama vile sifa maalumu kwa wanawake, akasema mraati aqirun, mwanamke huyu ni tasa, na hajasema mraati aqiratun, kuonyesha ufasaha wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiye anayejua lugha kuliko viumbe vyote, na yeye ndiye anayejua kutumia lugha kuliko viumbe vyote. Na ndio maana watu wa lugha katika marja wanazozitumia katika kurudi basi ni Qur'ani tukufu, Qur'ani iliyokuwa imetakasika katika kosa lolote, haina kosa hata moja, haina sababu hata moja inayopelekea kutilia shaka, wala haina shaka. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema dhalikal kitabu la raiba fihi, hichi ni kitabu ambacho hakina shaka. Angalia, akasema raiba na hajasema shaka. Maulama wanasema tofauti baina ya raiba na shaka, wanasema kwamba raib ni sababu ya kupelekea kutilia shaka, lakini shaka ni ile shaka yenyewe. Kwa hiyo Qur'ani haina hata sababu ya kupelekea ukatilia shaka. Kwa haya machache tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyonyoka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu Na hekima.